Kwanza muktasari wa habari za dunia na Halima Nyanza.
Asante Martha Saranga. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ameagiza kuanza kwa mazungumzo ya kuachia huru mateka wote ambao bado wanashikiliwa na Hamas na kumaliza vita vya Gaza kwa masharti waliyoweka. Aidha, pia ameidhinisha mipango iliyokosolewa ya nchi hiyo kuteka mji wa Gaza katika upande wa kaskazini kwa kufanya mashambulizi makali yatakayowafanya Wapalestina wengi kuhamia upande wa kusini. Tayari wakazi wa eneo hilo wameanza kuonja adha ya mashambulizi kadhaa yanayofanywa na jeshi la anga la Israel. Urusi imefanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yapatayo 574 na kurusha makombora 40 nchini Ukraine katika moja ya mashambulizi makali kwa wiki hii. Maafisa wa Ukraine wamesema mtu mmoja ameuawa katika shambulio lililofanywa katika mji wa Lviv, wakati wengine 15 wameripotiwa kujeruhiwa kusini magharibi mwa nchi hiyo. Mashambulizi hayo yamekuja wakati rais wa Marekani Donald Trump akiongeza juhudi za kidiplomasia kumaliza mapigano hayo. Naye waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ukraine Andriy Sybiha amesema yanaonyesha umuhimu wa juhudi za kumaliza mapigano. Viongozi wakuu wa kampuni kubwa ya Kijerumani ya vifaa vya michezo ya Adidas wameitembelea jamii moja ya asili katika jimbo la Oaxaca, Mexico, kuomba radhi baada ya kutumia muundo wa viatu vyao vya asili katika aina yao mpya viatu vya wazi. Taarifa wiki iliyopita imearifu kwamba kampuni hiyo iliomba msamaha kwa maandishi. Hatua hiyo inakuja baada ya rais wa Mexico Claudia Sheinbaum kuikosoa kampuni hiyo kwamba muundo huo mpya wa viatu vyao umeiga ule wa kitamaduni aina ya Huarache bila kuwahusisha au kuwapa heshima inayostahili jamii hiyo. Adidas imesema kuanzia sasa itashiriki na jamii hiyo kuhakikisha inaheshimu urithi wao wa kitamaduni. Karen Gonzalez anashughulikia masuala ya sheria katika kampuni hiyo ya Adidas.
El modelo Oaxaca
Mfano wa viatu vya wazi vya Oaxaca uliibiwa katika kuongezwa muundo ulioanzia katika jimbo la Oaxaca. Tunaelewa kwamba hali hii huenda ilisababisha usumbufu na kwa hilo tunaomba radhi hadharani. Kwa siku zijazo tutajiepusha kuchukua hatua bila kufuata mwongozo na ushirikiano wenu.
Na watu sita wamefariki dunia baada ya gari lililotegeshwa bomu kulipuka nje ya kituo cha jeshi la anga katika mji wa Cali nchini Colombia. Mamlaka nchini humo zimesema watu wengine 36 wamejeruhiwa wakiwemo raia sita. Vyombo vya habari nchini humo vimetupia lawama kikundi kimoja cha waasi kinachohusika na biashara ya dawa za kulevya aina ya kokeni kuhusika na shambulio hilo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa na Halima Nyanza. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC yanasikika kupitia Radio 1 na Capital FM nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma, Kenya na Redio Muungano Beni katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ameamuru kuanza kwa mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka wote waliosalia wanaoshikiliwa na Hamas na kukomesha vita huko Gaza kwa masharti ya Israel. Pia ameidhinisha mipango inayokosolewa vikali ya kuuteka mji wa Gaza kaskazini mwa eneo hilo kwa mashambulizi makubwa ambayo yatalazimisha mamia kwa maelfu ya Palestina kuhamia kusini. David Nkya ana taarifa zaidi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa makubaliano ya muda na kuachiliwa kwa sehemu ya mateka ambayo Hamas ilikubali Jumatatu. Mkuu wa ofisi ya BBC Mashariki ya Kati anasema tangazo hilo la waziri mkuu linalenga kuishinikiza Hamas kukubali matakwa yote ya Israel. Olga Cherevko kutoka ofisi ya Umoja Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA anasema hakuna mkazi wa Gaza anayetamani kuhama, maana hawana sehemu ya kwenda.
For us as humanitarians who are trying to provide services to the people.
Kwetu sisi kama wafadhili wa kibinadamu tunaojaribu kutoa misaada kwa watu, uwezekano wa kuwahamisha mamia kwa maelfu ya watu kwa mara nyingine tena utasababisha maafa makubwa, na kila tunayezungumza naye hatamani hilo kutokea, maana hawana sehemu nyingine ya kwenda.
Where they will go because there's just really no space left to go.
Wakazi katika mji wa Gaza wamekuwa wakielezea usiku mwingine wa mashambulizi ya mara kwa mara ya wanajeshi wa Israel.
Kwa upande wake, Israel inasema kwamba imeanza mashambulizi makubwa kulenga ngome zilizosalia za Hamas katika mji mkubwa wa eneo hilo, ingawa haionekani kuwa na ongezeko kubwa la operesheni za kijeshi ardhini. Mamia ya wakazi wanaendelea kuondoka katika vitongoji vya Zeituni na Sabra nje kidogo ya mji wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa mara nyingine tena ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja ili kuepusha kile.
Taarifa yake David Nkya. Kama ulivyosikia katika taarifa ya habari, Urusi imefanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yapatayo 574 na kurusha makombora 40 nchini Ukraine katika moja ya mashambulizi makali kwa wiki kadhaa na kuua mtu mmoja huku wengine 15 wakiripotiwa kujeruhiwa. Mashambulizi haya yamekuja wakati rais wa Marekani Donald Trump akiongeza juhudi za kidiplomasia kumaliza mapigano hayo. Akizungumzia mzozo huo wa Urusi na Ukraine, mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya wa masuala ya kigeni na sera ya usalama Kaja Kallas ameonya dhidi ya kuingia katika kile alichokiita mtego wa kuiruhusu Urusi kubaki na ardhi ya Ukraine kwa ajili ya kupata amani.
The Americans have leverage with
Marekani ina ushawishi kwa kutumia vikwazo ama ushuru wa forodha ili kuishinikiza Urusi ikubali mazungumzo. Sisi kwa upande wa Ulaya tunaandaa aina yetu ya 19 vikwazo ili kuiwekea Urusi shinikizo kubwa zaidi, ambaye ndiye anayefanya uchokozi hapa.
Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake iko tayari kukutana na Rais Putin katika mojawapo ya nchi za Ulaya isiyoegemea upande wowote na kutolea mfano Uswizi, Australia ama hata Uturuki. Tuelekee nchini Kenya ambako miili ya watu watano imepatikana baada ya ufukuaji wa makaburi sita katika kijiji cha Kwa Binzaro karibu na Shakahola katika eneo la pwani ya Kenya. Hili linajiri baada ya kugunduliwa kwa makaburi mapya yanayoshukiwa kuwa na uhusiano na dhehebu hatari la kidini la Shakahola ambalo lilipelekea vifo vya zaidi ya watu 400 mwaka 2023. Makaburi mengine 21 bado hayajafukuliwa. Kulingana na shirika la kutetea haki za binadamu Vocal Africa, kaburi la kwanza lilifukuliwa jana na lilikuwa na viashiria vya uhalifu. Je, vifo hivyo vilitokea katika mazingira gani? Nimemuuliza Walid Sketi, wakili wa shirika la Vocal Africa lililoshiriki kwenye zoezi la ufukuaji.
Mpaka saa hii inakisiwa kwamba ni lile tukio la Shakahola ya kwanza ambayo wafuasi wa Mackenzie walikuwa wanalazimishwa kufunga na kufariki katika hali ya kufunga. Lakini safari hii vifo hivyo viko tofauti kwa sababu ukiangalia ile miili mara ya kwanza ilikoko yale makaburi yako tunasema kina chake si kirefu, yako shallow, lakini safari hii ni tofauti kidogo. Ni kana kwamba wamebadilisha mbinu zao na kuficha ile miili chini ya miti na pia kuyazika kwa kina kirefu zaidi kwenye boma la.
Ni hatua gani sasa inafuata baada ya kupatikana kwa miili hii, Walid?
Miili hii itapelekwa kwenye mochari ya Malindi ambapo wale wote ambao wamepoteza familia zao wameambiwa wafike pale Malindi police kuandikisha majina hayo, alafu pia waende hospitali ya Malindi wakatoe sample ya damu ili kupima chembechembe za DNA.
Tunafahamu kuna kesi inayomhusisha mhubiri tata Paul Mackenzie kuhusu vifo vya wafuasi wa kanisa lake. Hebu tukumbushe hii nayo imefikia wapi hadi sasa?
Kusema la kweli ni kwamba kuna ile kesi ya tunasema kama ni terrorism ambayo Pastor Mackenzie amewekewa na alikuwa tayari ameenda tunasema ni ashachukua plea na mpaka saa hii kesi imeanza na ishafunguliwa, na hatuwezi kukuzungumzia zaidi kwa sababu ni jambo ambalo tayari liko kotini, lakini kesi imeanza rasmi na mashahidi pia wameanza kutoa ushahidi wao, wakiwemo wale wafuasi wake ambao walikamatwa mara ya kwanza kama wafuasi, lakini sasa wanatumiwa kama mashahidi kotini.
Ni wakili Walid Sketi kutoka shirika la Vocal Africa Lililoshiriki kwenye zoezi la ufukuaji katika kijiji cha Kwabinzaro karibu na Shakahola huko pwani ya Kenya. Kwa taarifa zaidi usiache kutembelea tovuti ya BBC Swahili. Pana taarifa mbalimbali ikiwemo hii: Urusi yashambulia mfumo wa usafirishaji gesi wa Ukraine, lakini mtu mzee zaidi aliye hai duniani atimiza miaka 116. Katika mtandao wetu wa Facebook BBC Swahili na kuona Mbaraka Moshi kutoka Mbweni unasema Netanyahu weka silaha chini, amani ipatikane Gaza. Jafari Kopo kutoka Moshi, Tanzania unasema unatupata vyema kabisa kutoka Moshi, huko nasi mpaka tamati. Zablon Mayongezo, kijana mkongwe kutoka Beni, DRC, unasema unafuatilia matangazo ya Amka na BBC 5 kwa 5. Na sasa tunaelekea viwanjani naye Omari Mkambara. Karibu.
Nimekaribia.
Leo ni leo.
Una miaka mingapi? Mwenzako ana miaka 16.
116.
Ndo mtu mzee zaidi. Wakati unajishauri, acha mimi niendelee.
Naam.
Sawa, zaidi ya mashabiki 100 wamekamatwa baada ya vurugu kuzuka kwenye mchezo wa Copa Sud America kati ya Independiente na Universidad de Chile huko nchini Argentina. Takriban mashabiki 20 waliweza kujeruhiwa vibaya huku mmoja akiwa mahututi hospitali, na picha za video zinaonyesha kwamba watu walikuwa wakiruka kutoka kwenye majukwaa ili kuweza kuokoa maisha yao katika mchezo huo ambao ulikuwa na vurugu kubwa. Rais wa shirikisho la kandanda duniani FIFA Gianni Infantino amelaani vikali tukio hilo akisema kwamba vurugu haziruhusiwi na vurugu hazina nafasi katika mchezo wa mpira wa miguu. Tayari shirikisho la kandanda barani Amerika limeanza uchunguzi rasmi kuhusiana na vurugu hizo ambazo zilisababisha mchezo huo kuweza kufutwa kabisa au kuweza kutokuendelea. Lakini kutoka pale nchini Hispania, chama cha wachezaji wa soka Hispania AFE kimepinga mpango wa La Liga kuweza kupeleka mechi ya FC Barcelona dhidi ya Villarreal huko Miami nchini Marekani, na mchezo huu ulipangwa kuchezwa mwezi Desemba ukiwa ni mchezo wa La Liga. Kwa mujibu wa taarifa, manahodha wa vilabu vyote 20 vya La Liga wamekubaliana kwa pamoja kwamba hakuna taarifa za kutosha wala hakukuwa na mashauriano yaliyofanywa na La Liga kuhusu mchezo huo kuweza kupelekwa nje ya nchi. AFE wanasema mpango huo ni kuweza kukosea heshima wachezaji, kwani hawakuhusishwa na mabadiliko ya michezo ya ndani kuweza kupelekwa nje bila ya ridhaa yao. Na sasa tuangazie taarifa zinazohusu usajili, ambako moja kati ya tetesi kubwa asubuhi ya leo ni kwamba Newcastle United watakuwa tayari kupokea ofa ambayo itakaribia pauni milioni 150 ya kuweza kumruhusu mshambuliaji Alexander Isak kujiunga na klabu ya soka ya Liverpool. Lakini usajili ambao umekwisha kukamilika, Nottingham Forest wamekamilisha usajili wa kiungo wa Kibrazil Douglas Luiz kutoka Juventus kwa mkopo wa msimu mzima na wakiwa na wajibu wa kuweza kumnunua moja kwa moja mwishoni mwa msimu. Luiz mwenye miaka 27 aliondoka England msimu uliopita akitokea Aston Villa na kwenda Juventus, na mwaka mmoja baadaye pia anarejea ambako alienda klabu hiyo ya Juventus kwa dau la pauni milioni 42 na sasa anakuja kuwasaidia Villa kuwapa Forest kuja kuwapa uzoefu. Lakini Arsenal wako karibu kabisa kumsajili Eberechi Eze kutoka Crystal Palace kwa ada ya pauni milioni 60. Eze aliachwa kwenye mchezo wa jana wa klabu yake ya Crystal Palace ilipokuwa inacheza michezo ya Conference League, katika mchezo ambao klabu ya Crystal Palace iliweza kushinda kwa goli 1-0 dhidi ya Fredrikstad, ikiwa ni michuano ile ya Conference League. Hivyo Eze huenda akaondoka klabuni hapo bila ya kupata nafasi ya kuwaaga mashabiki wa klabu hiyo kwa heshima. Lakini taarifa nyingine ni kwamba timu ya wanawake ya mpira wa miguu ya nchini Marekani ya Orlando Pride imevunja rekodi ya dunia kwa kumsajili nyota wa Mexico Elizabeth kwa dau kubwa zaidi na kuwa ndiye mchezaji anayelipwa zaidi katika soka la wanawake.
Umegoma kubashiri. Shukran Omari Mkambara.